Karibu sasa kwenye Kibao cha Mbuzi. Nilikwambia leo nina jambo lipi? Ninaye malkia wa nguvu ambaye anatamani malkia wengine wa nguvu wawepo wengi kabisa katika kila nyanja, katika kila kona, na ndiyo maana akaanzisha Ladies Corner. Tukutane, tupeane elimu ya biashara, tupeane elimu ya ndoa, maana siku hizi tuna stress za ndoa, wanaume wanatupeleka lesi mpaka tunataka kufa na kuzimia. Umeelewa? Kwa hiyo yeye akaona hapa wanawake wangu nitawakusanya ili wapate elimu mbalimbali, wajikwamue. Na wewe malkia wa nguvu kama yeye, yeye ni mpambanaji, ni malkia wa nguvu, analipi analifanya kwenye jamii na wanawake wenzie anawafanyia nini? Karibu, leo niko na Mama Mokane. Karibu.
Asante, nashukuru.
Mzima, mambo yanasemaje?
Mi mzima, Mungu anasaidia, tupo.
Yapo juu juu, naona unakula upepo tu dada wa huku.
Ah, sana tu tunapambana. Kawaida.
Kawaida upepo kijicho unapita tu, mambo yanakuwa mazuri baharini huku wanajeshi wengi eh?
Eh, Kijichi baharini huku. Hamna jeshi washatoka toka.
Wameondoka ondoka eh?
Eh.
We, haya twende sasa. Mama Mokane ni nani? Anafanya shughuli gani?
Mimi kwa majina niliyozaliwa nayo Zera Msuya, niko nashughulika na ukumbi, nashughulika nao kwa sherehe mbalimbali, harusi, send off na kitchen party, ni msimamizi hapo.
Ah, unasimamia hapo hapo na kwenye masuala ya ukumbi. Unafanya ukumbi tu au unapika pia wewe mwenyewe?
Napamba.
Ah, unapamba.
Eh,
Kwa hiyo mapambo ni wewe kupika. Kwa hiyo umebobea kwenye mapambo.
ndiyo.
Mapambo ulianzaje?
Mapambo nilianza kupitia kuna mtu anakuwa, kuna dada moja anaitwa Lilian ambayo ndio role model wangu, ndio nimemfuatiza, niliendelea toka kwenye ufunguzi wa ukumbi, nilivyoona jinsi alivyopamba, basi na mimi nikavutiwa na hiyo upamba. Hata hivyo niko na interest na mapambo pia.
Kwa hiyo ukaanzia hapo.
Kwa hiyo nikaanzia hapo.
Haya, najua wewe ni mama na ni mke wa mtu.
Ndio.
Mama wa watoto wangapi?
Watoto wanne.
Wanne, mashallah. Mwenyezi Mungu atuwekee.
Amina.
Unajigawaje kazi zako na maisha yako nyumbani?
Okay, nikiwa kama mama wa familia napata muda wa kuwa na familia yangu na pia na kazi zangu. Si unajua hizi kazi zetu mara nyingi zinakuwa weekend.
Ndio.
Kwa hapa katikati muda wa familia ninao.
Muda wa familia unao, unaweka vizuri mambo yako, kila kitu kinakuwa sawa, baba anafurahi,
Ndio. Ah, sana.
hana shida, juisi nzito unamtengenezea.
Ha,
Turudi katika jambo lako ambalo unalifanya sasa kwa mwaka wa pili
ni mara ya pili sasa.
Ladies Corner. Ilikuwaje idea mpaka ukaamua kuwakutanisha wanawake wenzio? Kipi kilikufanya ukasema hapana, wanawake wenzangu lazima wakutane, nifanye nao jambo ili na wao waamke?
Nikiwa kama msimamizi hapo ukumbini Mokane Hall, nakutana na watu tofauti tofauti. Nimebahatika pia kukutana na kina mama ambao nilikuwa naongea nao, wananiambia habari shida zao, changamoto zao. Nikaona kwamba kwa nini nisianzishe kitu kama hiki, nikawakusanya wakina mama, wanawake wenzangu, tukapata elimu, tukapata mafunzo, elimu ya fedha, uchumi, biashara, ujasiriamali, tukapata elimu ya afya na mazingira, ndoa na malezi. Yani nikaona tukusanyike pamoja tupate elimu ambayo itatusaidia wote na kina mama wenzangu kwa pamoja.
Ili uwasaidie wanawake wenzio. Kwa hiyo uliona changamoto hiyo kwa wanawake wengi eh?
Ndio.
Haswa watu wana face changamoto gani wanawake?
Wanawake bwana, kikubwa kitachowasumbua ni mitaji, biashara. Wengine hawajui wafanye biashara gani, lakini mtu mwingine ana mtaji lakini hajui afanye biashara gani. Mwingine ana idea ya biashara lakini hana ule mtaji. Kwa hiyo yani kila mtu anakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo tukaona tukikusanyika pamoja tutapata elimu wote kwa pamoja.
Kwa pamoja ndio maana ukawaanzishia hii Ladies Corner ili wakae kwa pamoja wapate elimu ya biashara, afya na mambo ya ujasiriamali na ndoa pia, ambayo ni changamoto kubwa. Wengi wakikwambia wanakuambia changamoto ya ndoa ni ipi?
Changamoto ya ndoa, tunajua siku hizi wamama wametelekezwa sana na watoto, familia, wababa wameondoka, wameacha wamama, au wababa wapo lakini hawashughuliki na malezi. Kwa hiyo akina mama anakuwa na hiyo changamoto, wanatamani nao wajiongezeshe kipato ili walee zile familia. Kwa hiyo wababa wengi kwa kweli, wamama wanalalamika wametelekezwa.
Kwa hiyo kutelekezwa imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio,
Kwa hiyo hii Ladies Corner inakuja kukata mizizi yote hiyo na kuweka mambo sawa. Unajua mwaka jana ilikuwa first time ukaifanya hiyo, ilikuwaje mwaka jana?
ndio. Mwaka jana tunashukuru, japo ndio ilikuwa ni mwanzo, lakini ulikuwa ni mwanzo mzuri, mwitikio ulikuwa ni mzuri, na huwezi amini, kuna watu wamenipigia simu hapa katikati hapa kwamba kuna ndoa zao zimepona kupitia ile semina mwaka jana.
Wacha.
Kwa hiyo watu wananufaika na mwaka huu wategemee mambo mazuri zaidi.
Kwa hiyo mwaka huu ndio hicho nataka watarajie nini nini na nini kitakuwepo, umepanga nini, na haswa point yako ambayo umeipa, mwisho wake unataka nini kitokee?
Yaani hapo nachotaka kikubwa hapo, watapata elimu vizuri ya biashara. Yaani biashara zitakwenda vizuri, wataelekezwa namna ya kufanya utunzaji wa fedha, na baada ya hapo watapata pia mafunzo kwenye malezi pia ya watoto. Ina maana ndoa na malezi. Malezi pia ya watoto, maana kuna watoto wa kiume nao wamesahaulika katika malezi. Watu kila siku wanaongelea mtoto wa kike, mtoto wa kike.
Kwa hiyo tutawakumbusha jinsi namna gani swala la mtoto wa kiume nalo ni athari kama utaliacha.
Ndio, na upande wa afya pia kuna changamoto nyingi za kiafya. Tutapata pia mafunzo siku hiyo na mazingira, kwa sababu kuna magonjwa mengine yanaepukika tu kwa ajili ya mazingira. Hata mazingira nayo yanachangia. Kwa hiyo tutapata pia hiyo elimu.
Okay. Mtu anataka kushiriki na yeye afanyeje? Au hii ni ya watu wa huku tu ambako umefanyia Kijichi?
Hapana, hapana, hii si kwa ajili ya watu wa huku. Yaani hii ni ya Dar es Salaam na ni ya Tanzania, kwa sababu kuna watu wanatoka Tanga wameshakata tiketi.
Kweli?
Kuna watu wa Moshi, kuna wanaotoka Mwanza. Kwa hiyo hata hapa Dar es Salaam wako watu wanaotoka Bunju, wapo wa Tegeta wameshakata tiketi zao. Yaani hili ni swala la nchi nzima niseme.
Na yeyote anataka kupata hii kupona, anaruhusiwa.
Yeyote anakaribishwa.
Ni tarehe ngapi?
Tarehe ni 26 mwezi wa 5 2024 ndani ya Mokane Hall Mtoni Kijichi, kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 2 usiku.
Kuanzia? Kuanzia? Oh, kwa hiyo saa 2 usiku tunakuwa tumemaliza.
Tumeshamaliza.
Sio jambo la usiku. Jambo la mchana, tuonane mishono.
Hapana.
Naona vitenge moto kweli kweli. Hebu naomba kile kitenge changu mimi. Hicho hapo, hicho hapo kwenye kiti. Jamani, sare ukikata tiketi unapewa na kitenge namna hii. Tunajidai. Hapo unaweza ukachukua kijani, ukaichukua orange, ukachukua black, ukachukua blue.
Nyeusi, nyeupe.
Hii sasa hivi ndo tunatamba nayo sasa hivi.
Umeona?
Ndio ya mwaka huu. Na imepotea.
Hii imepotea. Mwaka huu iko zeni zeni fulani hivi.
Basi mambo yatakuwa pambe. Hiki ndio kitenge. Kwa hiyo ukikata tiketi unapewa kitenge.
Hapo ukikata kitenge sasa, kwenye upande wa tiketi kuna tiketi za VIP 80,000 na tiketi za nomo ni 50,000, lakini wote watakula, watakunywa na burudani itapatikana kwa wote.
Na tofauti yao ni nini 80 na 50?
Tofauti, mtu aliyekata tiketi 50,000, 80,000 atapata kitenge pea nzima, yaani pande tatu.
Lote.
50,000 utapata kitenge kipande kimoja na nusu.
Mnagawana wawili.
Mnagawana wawili.
Okay. Unapewa na tiketi yako.
Tiketi yako.
Tunakutana mlangoni saa 5 asubuhi.
Mapema.
Tunakuwa tushapaka poda zetu, tunapendeza. Tunakuja kupata madini pale.
Nondo haswa kutoka kwa wahamasishaji waliobobea.
Nondo za waliobobea.
Nikisema Ladies Corner, nishike nikushike, pamoja tunaweza.
Nikushike. Tunaweza. Nishike nikushike, pamoja tunaweza.
Tunaweza.
Ukimwachia wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo mambo yanakuwa pambe. Na tiketi zinapatikana wapi?
Mambo ni moto. Tiketi zinapatikana sehemu tofauti tofauti, zipo Kariakoo, Tandika zinapatikana, Sinza zinapatikana, Magomeni. Ila basi kwa mawasiliano vizuri, ili ujue tiketi yako unaipata vipi. Namba 0715 542 123.
Unampata Mama Mokane anakuelekeza, lakini
Namba nyingine Airtel 0688 166 533.
Unampata Mama Mokane anakuambia tiketi utapata wapi, tiketi utapata wapi, lakini pia unaweza ukazifuata pale kwa ndugu yangu Dikam, yuko pale Kinondoni karibu na Mwanamboka, unaipata mapema kabisa tiketi yako na mambo yanakuwa mazuri.
Uwahi kwa fundi.
Uwahi kwa fundi. Mshono, uchukue mshono na umbo dada.
Mapema, mshono na shepu.
Mambo yatakuwa sawa. Lolote la kuambia wanawake?
Jamani, wanawake wenzangu, nachowaambia karibuni sana tupate hii elimu, hakika hutojutia. Hii yote niliyoandaa hii semina kwa ajili ya kupata elimu, mafunzo, ni katika kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo katika jamii yetu.
Kama nilivyokuambia, leo nilikuja Mokane Hall na hapa nilikuja kwa Malkia wa Nguvu Mama Mokane ambaye tarehe 26 ya mwezi wa 5 ana jambo lake, na jambo hilo ni kubwa sana kwa ajili ya wanawake wote.
Kama unavyojua kwamba Clouds Media Group tunasema kwamba mwanamke anapewa kipaumbele kama malkia wa nguvu pale anapotaka kuonyesha juhudi zake akazionyesha, au malkia wa nguvu anayewaona wanawake wenzie na kuwapa jicho la ziada, kuwapa nafasi ya kujifunza. Ndivyo Mama Mokane alivyofanya. Tarehe 26 atakuwa akitoa elimu ya afya, lakini pia elimu ya ujasiriamali, elimu juu ya masuala ya ndoa na elimu jinsi ya kutambua na kujua utunzaji wa fedha au sahihi wa fedha. Tumeongea mengi sana sana, na nilikwambia tu kwamba pia aliongelea anafanya hivi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kuunga mkono juhudi zake. Mheshimiwa Rais amekuwa akiwa support sana wanawake, akiwapa nafasi kuonyesha yale ambayo wanayaweza, na tumeona katika sekta mbalimbali kubwa kabisa wakiwa wanapewa nafasi, na yeye amewapa nafasi wanawake wa Kijichi na Dar es Salaam kwa ujumla. Tuje tarehe 26 tujifunze ili kupata kuna nini. Sasa tumesikia mengi, lakini hatujasikia mgeni rasmi. Niambie shoga yangu, tunaondoka.
Mgeni rasmi atakuwa ni huku juu.
Huyu ndo tulikuwa tutakaa huku juu kwanza hapa.
Ni huku juu.
Atufanyia hapo eh. Aha.
Mgeni rasmi siku hiyo atakuwa Mheshimiwa Janet Mahawanga, mbunge wa viti maalum Dar es Salaam. Tutakuwa naye.
Janet Mahawanga, mbunge wa viti maalum Dar es Salaam. Ndo atakuwa mheshimiwa mgeni rasmi eh.
Yeah, atakuwa mgeni rasmi.
Jamani, tuna mgeni rasmi Mheshimiwa Janet, tutakuwa naye. Na wewe pia njoo mgeni mwalikwa ambaye ni maalum kweli kweli. Usikose tarehe 26 ya mwezi huu, mwezi wa 5 ambao tunauanza, ndo kama hivyo tulivyouanza. Kwa hiyo karibu sana, mambo yawe mazuri.
Yeah.
Pambe tu au kosi.
Si ya kukosa hiyo, naambiwa hutochoka kama ulivyokuja.
Wanasema Ladies Corner, nikushike, kwa pamoja tunaweza.
Nishike nikushike, pamoja tunaweza.
NG'ARING'ARI.